Masanja Television, we do gospel.
Asante mtazamaji wa Masanja TV. Leo bwana, niko na jamaa wangu hapa na nimekuja kupiga naye story. Ukiangalia mazingira ni mazuri, tuko sehemu fulani hivi, tutaifahamu vizuri. Lakini pia ubarikiwe sana kwa wewe ambao unazidi kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television. Mimi naitwa Nico Makasi. Niko na bro hapa. Bro, mambo?
Poa, inakuwaje?
Fresh kabisa, kitambo tujaonana.
Maisha dingi, maisha.
Leo tumeamua tukufate hapa hapa.
Ah, karibuni.
Basi. Mbona umepoa sana?
Naumwa ila siko fresh kivile.
Pole ise. Shida nini?
Ah, mawazo, magonjwa ya kiutu uzima, si unajua? Lakini mambo yanaenda katika uchakalikaji, ni vitu vya kawaida.
Hebu tuambie majina yako, unaitwa nani kwanza?
Ah, mimi naitwa David Mwakibora, lakini wengi wanifahamu kwa jina la Plan B. Ya, ndio jina ambalo linajulikana Mbeya, Plan B. Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Mbeya au
Hapana, Mbeya nimekuja mwaka huu mwezi wa 5
kutokea wapi?
kutokea Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo nyumbani. Yeah.
Safi, tuko na kijana mwenzetu hapa ametokea Dar es Salaam lakini kwa sasa hivi yuko Mbeya. Toka tuzungumzie tu kwenye engo nzima ya utafutaji kama kijana. Tuanzie tu hapo. Kilichokutoa Dar mpaka umekuja Mbeya ni nini?
Actually kilichonitoa Dar es Salaam kuja Mbeya ni issue za kikazi, kazi ambayo nafanya. Mimi ni mwajiriwa, ukiacha miradi ambayo ninayo. Nimeajiriwa na kampuni ya bima inatambulika kwa jina la Britam, na ndio manager wa kanda wa kampuni hiyo kwa huku. Kwa kilichonitoa Dar kunileta huku ni ajira katika hali ya utafutaji tu. Nimekuja nikafika ndo mpaka nikapelekewa kuwa Plan B sasa. Yeah, ila ajira ndo imenitoa Dar kunileta huku.
Basi bwana, sisi tulisikia tu uvumi wa jina linaitwa Plan B. Mtu kujiita Plan B, mtu unaweza kufikiria huyu jamaa mpaka alijiita Plan B ilikuwaje? Mpaka ukajiita Plan B, maana Plan A iko wapi au shida nini?
Hamna, unajua sometimes kuna vitu ambavyo vinakupelekea kubuni majina. Yeah, unajua kwa sisi vijana wengi waga tunalilei katika kitu kimoja. Mtu kishaajiriwa unaona basi ndio umefika. Lakini huwezi jua, sometimes unatakiwa utengeneze maisha yako kwa namna moja au nyingine. Sawa, unaweza ukafanya kazi ya kuajiriwa ambayo itakusaidia wewe sasa katika kufikisha ndoto zako za kimaisha. Umeona? Kwa sababu wote tunajua kwamba huwezi mtu kaajiriwa miaka yote mpaka unazeeka. Kufika miaka 60 lazima ustaafu. Katika kampuni zetu hizi nyingine pia nazo, the way unavyoperform ndio unavyozidi kubaki kwenye kampuni. Kwa hiyo lazima wewe kama kijana pia unajiongeza kuangalia ni namna gani unavyoweza kutoboa zaidi. Yeah.
Kwa hiyo Plan B ndio ilianzia hapo.
Yeah, plan B ni kwamba failure of plan A, there is plan B. Yaani ukifeli kwenye plan A ya maisha, then unafanya plan B. Ndio maana Plan B brand nimeianzisha baada ya kufikiria hivyo vitu vyote. Kwamba siamini kwamba nitafeli, lakini huwezi jua ni pasi gani ya maisha ambayo utapitia. Kwa hiyo lazima ujiandae kupambana nayo.
Okay, tunaanzia hapo kwenye Plan B. Tofauti na kazi ambayo unaifanya kwa kuajiliwa, hizi mishemishe zingine unazozifanya unafanya nini?
Kwa sasa hivi ukiacha kuajiriwa, nina baadhi ya biashara na saluni ambao kama hii mnaiona ziko mbili. Nina duka, halafu pia nina genge pia. Yeah, lakini zingine ziko sehemu tofauti tofauti. Lakini kwa Mbeya hapa kuna saluni mbili, ukiweka na duka fresh. Ndio nilizokuwa nazo hapa Mbeya. Yeah.
Hasa kuna vijana ambao pia sasa hivi wanatutazama kupitia Masanja TV. Kuna wengine wanaona labda umemaliza chuo sawa, lakini ili upate nafasi ya kufanya vitu kama hivi mpaka uwe na mtaji au mpaka uajiliwe au sijui nini na nini. Wewe kama kijana unaweza ukatoa nafasi ya kutoa ushauri kwa watu ambao wanatutazama muda huu, katika mapito ambayo umeyapitia. Tunajua kibinadamu hata kama umeajiriwa, lakini changamoto zipo ambazo umekutana nazo na zenyewe pia utatuambia, lakini umshauri kijana huyu ambaye anaangalia Masanja TV sasa hivi katika hustle tu za kawaida.
Kwa upande wangu msingi wa kila kitu nilichokuwa nacho ni shule. Yaani cha kwanza vijana waangalie shule ndo mkombozi wa maisha yangu, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu sikuwa na kitu, ni kipindi bado nasoma. Nilikuwa napenda hela kingine. Sasa nikaa nawaza nafanyaje ili nipate hela. So nikaongeza bidii kwenye kusoma, lakini kingine nilikuwa napenda kutafuta. Kwa hiyo nilianza kutafuta kazi kipindi bado mwanafunzi. Nilivyokuwa mwaka wa kwanza Chuo nimesoma FM Dar es Salaam. Ndo nilipoanza kutafuta kazi. Nilitafuta kazi mbalimbali mwaka mzima, mwaka wa pili, lakini sikuweza kuacha i affect kwenye masomo yangu. Mwaka wa tatu mwanzoni nikapata kazi ya kupewa mkataba kabisa wa permanent. Ndo kazi yangu ya kwanza nimeanza kuitumikia kama professional. Lakini ndo hivyo, katika kutafuta maendeleo naangalia sasa, je, hii inaweza kanifikishia ndoto zangu? Nikapiga kazi mpaka siku na graduate nikajiunga NBC Bank. Kwa nilipata kuingia benki kabla wakati nina graduate. Siku ambayo nimemaliza mtihani nikapigwa posti niende Mwanza. Kwa hiyo nikaenda Mwanza baada ya kumaliza mtihani, nikafanya kazi kama mwaka mmoja NBC. Ano, nikafanya kazi kama miezi 6, then nikaingia kampuni ya bima inaitwa Sanlam. Nikafanya kazi kama mwaka mmoja nikiwa kama sales wa kanda kupitia Bank Assurance. Yeah, kwa hiyo nikaa naendelea kustruggle kidogo kidogo, naangalia sasa nafungua miradi yako kidogo kidogo. Ndo kule Mwanza ndo nimefungua genge moja ambalo ni kubwa kubwa kidogo. Yeah.
Safi sana. Tuje tu hapo hapo kwenye zile ups and down sasa ulizokutana nazo. Yaani unajua unawezekana umekutana na mitikasi mingi sana kiasi kwamba mpaka hiyo plan B imekuja sio kitoto.
Ups and down hazikosi kwa sababu unajua unapokuwa unatafuta kazi kuna watu wanakuvunja moyo. Yaani mimi nilikuwa sikuangalia kwamba naweza nikapata chochote kutoka kwa wazazi wangu. Nilikuwa naangalia nitafute maisha yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo katika kupambana mimi kama mimi, kuna watu wanakuvunja moyo, wewe kwa nini usisome unatafuta kazi? Lakini mimi niliangalia, je, tukigraduate, tumemaliza chuo, wote tunaweza kuingia kwenye soko la kutafuta ajira inakuwaje? Kwa shida nyingi nilizipata kipindi natafuta kazi nikiwa bado nasoma. Nasoma huku natafuta kazi. Watu walikuwa wananivunja moyo. Wengine walikuwa wanajaribu kuongea. Unajua kila mtu anaweza kaongea cha kwake. Ila wewe kama unaangalia una focus nini? So at the end unakuja kufikia hatua kwamba unaona kumbe nilichokuwa nakifanya kina maana. Watu wanashangaa tu nimepata kazi bado mwanafunzi. Katika chuo kizima darasani kwetu nilikuwa peke yangu ndo mfanyakazi nikiwa bado mwanafunzi. Umeona? So hata zile shida shida sasa nikaanza kuona nishaanza kutoka. Kwa hiyo nimeingia kwenye system nikiwa bado niko shule. Lakini watu wanakuja kuona mafanikio yako tu hawajui nimepambanaje. Sometimes unatembea unalia. Unapeleka CV zaidi ya 100, unatumia hela nyingi, unaitwa kwenye interview moja baada ya miezi 3. So unaenda kwenye interview pia sometimes unaweza ukajikuta unakosa kazi kwa sababu unasoma, lakini you keep trying. Yaani katika maisha usikate tamaa. Ukiendelea kujaribu kujaribu kujaribu, lakini at the end nikajikuta nimeshapata kazi. Sasa nikasema okay, hatua moja nimefika. Hatua ya pili ni kuendelea. Mimi I wish to become a rich, nataka niwe tajiri. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa. Kwa hiyo naamini kupitia elimu na professional yangu nitafika. Kwa hiyo najua kabisa kwamba mpaka nitakapofika miaka 40 nitakuwa niko mbali sana na nitakuwa nimefika sehemu ambayo mimi nataka niwe. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake ya kupitia kwenye maisha, ambao tunaamini elimu itatufikisha tunapotaka kufika, tumefika na tunaendelea kupambana ili tufike. Na ambao wanaamini kwamba kitu kingine kitafikisha anapofika, basi watie juhudi kwenye hiko kitu ambacho wanakiamini. Kwa hiyo obvious kwamba mimi kilichonisaidia ni elimu, lakini shida ndo zile unakutana na changamoto, hauna hela, kutoa CV, kwenda nauli za kwenda kwenye ma interview, unaitwa interview wapi. Kingine ndo vile labda sasa umeshapata kazi, haijafika katika ile satisfactory yako, kwa hiyo unaangalia jinsi gani unapambana. Ya, lakini sasa nashukuru Mungu kazi ambayo ninayo sasa hivi inanitosha kwa sasa hivi wakati naendelea kufanya mambo mengine. Yeah.
Okay. Katika kujibrandi kwenye biashara siku zote, kwa mfano kama hizi saruni, tumeona watu wengi wanakuta wanawatumia mastaa, yani kiasi kwamba hao ndio wanakuwa kama maambasada wa hizo biashara zao. Kwa mfano tunamuona sasa hivi Mark Juice kutokea Dar es Salaam ambaye sasa hivi yeye ameona deal kubwa katika kuendesha biashara yake ni kuwashirikisha masuperstar, watu wakubwa wakubwa wenye majina. Kwako Plan B, kwa sababu umetoka Dar umekuja Mbeya na umeshaanza biashara kama hii ya saruni na vitu vingine, mikakati yako ikoje kwenye kubrand zaidi biashara yako?
Unajua branding ya jina ni huduma nzuri. Kiacha unaweza kumchukua hata Diamond nikamlipa au nikaongea naye akaja hapa akakaa au Wema Sepetu. Lakini kama huduma nzuri hamna, hata yeye mwenyewe ataanza kucheka. Umeona? So cha kwanza ni huduma nzuri kwamba una watu ambao wanaweza wakafanya vizuri. Kwa mimi jina langu linakuwa Mbeya na linakuwa sana kwa sababu nina huduma nzuri, sawa, lakini pia visibility ya watu kwenye saloni yangu Nimeiweka vizuri. Umeelewa? Watu lazima waijue tu. Either labda kwa sababu sawa, ninaweza nikasema kwamba labda mimi mwenyewe ninavyojibrand pia, lakini sana sana ni huduma kwenye salon yangu. Salon yangu ina huduma nzuri. Kuanzia mimi mwenyewe sometimes ukinikuta kazini niko vizuri. Lakini vijana wangu ambao nimewaweka wako serious na kazi. Kwa hiyo mtu anapofika hapa lazima ajue yes, Plan B ni nini. Lakini vile vile natumia sometimes, natumia social, sometimes natumia media tofauti kama radio nini katika kuitangaza. Unajua unapofungua kitu kikubwa lazima kidogo uinvest kwenye marketing. Yaani tuna apply zile zile principles za shuleni kwamba marketing ina create awareness ili mradi uje kuuza. Kwa hiyo ile principle ndio ambayo imekuza jina langu. Sidhani kama ukimchukua msanii mkubwa ukamleta labda anaweza akakukuzia jina, kwa hivyo atakukuzia jina kwa siku mbili tatu, then watu watazoea. Lakini huduma na kuibrandi, kujaribu kufanya marketing process mara kwa mara, basi unashangaa unafikia kule unapotaka.
Sawa, mtazamaji wa Masanja TV, inawezekana sasa hivi unatucheki kutokea mikoa tofauti tofauti, lakini once umekuja Mbeya Tanzania, bwana usihangaike sana kwenye issue zima ya saruni. Tuko na Plan B na saruni zako zina ni kwa ajili ya boys and girls or on girls?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimefocus kwa wadada. Ya, kwa sababu unajua wadada anapenda sana. Sisi wanaume bwana, mtu nina shave mimi yani kushangaa kwa wiki mara moja au kwa wiki mbili mara moja. Na nikienda kushave mimi unakuta kwenye saluni natoa shilingi 10,000 na lakini sasa kwa dada aisee, ikipita wiki hajafanya masuala ya saluni kidogo ni mtihani. Kwa hiyo kibiashara nilifocus kwamba target market yangu mimi ni ipi. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, ili nipate faida kwa haraka then wadada ndo nimewafocus. So lakini baada ya kwenda nazidi kushauriwa fungua saluni ya kiume. Sasa nikajaribu kufanya hizi nilizokuwa nazo kwanza iwe kama unisex, that means mwanaume akija kwa huduma zetu sisi zile zinaeleweka, sababu huduma ya massage inatolewa kwa wanawake na wanaume, huduma ya kunyolewa inatolewa kwa wanawake na wanaume. Sasa nikaona it's not bad kama nikaitemeza. Mimi kwa kuambia watazamaji ningependa kwanza kushauri vitu vifuatavyo. Mtu ni kutokata tamaa. Yaani unajua vijana tuna nguvu kubwa sana ya kufanya mabadiliko. Sasa kila mtu amjue Mbeya ni jiji ambalo linakuwa sasa hivi, na watu wa kulikuza ni sisi vijana. Kwa tukirelax tutafikia tu kwamba tunaona majiji ya wenzetu yanakuwa. Kwa kila kijana awe determined kwamba kufanya kitu fulani na asikate tamaa. Msaidie mtu yoyote hata kama unaona kwamba hataweza kusaidia kwenye maisha yako, kwa sababu hujui wapi itafika akakusaidia. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba baadhi ya wananchi wa Mbeya kuwakaribisha kwenye saluni yangu ya Plan B ambayo iko Eso, kuna nyingine iko Sai. Kwa naomba mfike Plan B. Hapa Eso ndo makao makuu kama mnavyopaona. Mkifika basi huduma zetu ni nzuri, na kama una shida yoyote pia usite kuniambia. Ya, labda la zaidi zaidi kama unahitaji kupata contact zangu unaweza ukapiga 0766 182 512.
Sawa, lakini bila kusahau kwenye mitandao ya kijamii sisi tunapatikana kama Plan B hivyo hivyo au kama Instagram, Facebook.
Yeah. Instagram page unaweza kuingia Plan B hashtag saloon. Yes, Instagram.
Ah, okay, kote hivyo hivyo.
Plan B hashtag saloon.
Bwana mwenyewe nafikiri nitakuwa nadondoka Plan B. Mimi naitwa Nico Makasi, kwa wakati huu hapa we sign out. Nafikiri tumeyapata mawili matatu kutoka hapa na tupo kilingeni kabisa, au sio? Thank you for watching.
Masanja Television, we do gospel.